Zungumze mazuri ya kimichezo. Tuko na Dosa Traore, mwanachama wa klabu ya Young Africans. Bila kupoteza wakati tuanzie kwenye mechi ya Yanga. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari?
Mungu anasaidia, tuko salama.
Bwana, Young Africans juzi mmecheza mchezo wenu wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mkondo wa pili hatua ya kwanza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vya kustaajabisha tumeshuhudia uwanja ukiwa mweupe pe, yani watu wamesusa. Je, watu wamesusa, wamesusia falsafa za mwalimu Romain Folz ama timu ndio inacheza vibaya, ndio maana watu wamesusa kuingia uwanjani na kuishangilia Yanga yao, tofauti na kitu ambacho walikifanya siku ya Mwananchi.
Nikushukuru na pia niwapongeze wachezaji wa Yanga. Na pia nilipongeze technical staff la Yanga, viongozi pamoja na mashabiki wachache walijitokeza ndani ya uwanja. Jambo kubwa na jambo ambalo tunalihitaji kama mashabiki, kama wanachama, ni timu kufuzu hatua iliyofuata.
Ndio.
Tunashukuru sana wachezaji wametuvusha kwenye hii hatua. Lakini ndugu zangu wanahabari, lazima tukiri na tuseme
Ndio.
mashabiki wa Yanga tunaisaliti timu.
Unamaanisha nini Dosa?
Mashabiki wa Yanga tuache unafiki.
Unafiki tena?
Haiwezekani. Tunakwenda kucheza mchezo wa CAF Champions League. Tunakwenda kucheza mchezo wa maamuzi. Alafu mashabiki wanajitokeza 32 na 2.
30 wale uwanjani pale. Kumbe hata 40 hamjafika Dosa.
32.
Ile inaashiria nini Dosa?
Tafsiri sahihi, mashabiki wa Yanga hawapendi mpira.
Mashabiki
Mashabiki wa Yanga hawaipendi timu yao. Tafsiri ndogo kabisa sahihi.
kutopenda uwanjani manako haipendi timu yake.
Ya. Sifa ya shabiki ni kwenda uwanjani. Sifa ya shabiki na mwanachama ni kuhakikisha kwa namna yoyote ataiunga mkono klabu. Hapa ndo ninapokuja nikasema kwangu mimi mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Dosa. Mashabiki wa Simba
Ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
kwa sababu wana tuzo ama?
Sikiliza vizuri, achana mambo ya tuzo. Mashabiki wa Simba wana mfano wa kuigwa sana. Mfano wa kwanza, msimu uliopita msemaji wao aliwaita kule Mwembe Yanga.
Yeah.
Mfano wa kuigwa tena, msemaji wao juzi wamewaita Coco Beach.
Yes.
Wamejaa wakujaa.
Walijaa wengi sana.
Lakini mimi nitaonekana na wapendelea mashabiki wa Simba, si ndio? Kafu walivyowapa mashabiki wa Simba kuwa mashabiki bora.
Wao na wao wanawapendelea
Ndio maana mimi nasema yani whatever mtu atanichukuliaje, mashabiki wa Yanga mpaka wachagizwe ndo wanakwenda uwanjani.
mpaka walambwe lambwe wabembelezwe.
Mashabiki wa Yanga mpaka wekewe supu ndo wanakwenda uwanjani. Yaani imefikia kipindi viongozi wanafanya kazi kubwa, lakini bado mashabiki na wanachama hawaioni kazi ya viongozi wanafanya. Ni aibu. Klabu miaka 90 unapima damu unapewa tiketi, unapima damu unapewa jezi.
Wanaita matendo ya kijamii hao.
Nani afanye matendo ya kijamii? Ni aibu.
Watu wamesusa.
Miaka 90 mnamsubira afisa habari aje mtaani kwako akuletee ngoma.
Timu ina miaka 90 inaenda kugonga karne.
Nyinyi hamuoni hili, hamsemi. Alafu ukiwaambia wanakutukana, ukiwaambia wanakutema mamluki.
Wanaona Dosa kama msaliti.
Sasa hawa na wasaliti. Mimi naona ni msaliti. Uwanja 60,000 wameenda 32.
32,000 au 30.
Ndio maana mimi nikasema kama na hili lichukue hata kwa msimu ujao kwenye mambo ya tamasha, ili tuione nguvu ya mashabiki wa Yanga, ili tuyaone mapenzi ya mashabiki wa Yanga. Basi kwenye matamasha Yanga aanze, afu Simba ndo amalize.
Kumbe kuna namna huwa mnawategea wenzenu ili muone wamefanyeje na nyie mjaze uwanja.
Jambo simple hilo. Jambo ni simple.
Alafu wanakwenda, oh tumtaki kocha, oh sijui kocha tumuelewi. Utamuelewa vipi kocha wewe uwanjani uendi?
So naangalia mpira kwenye TV.
Ndio jukumu lao hilo. Alokuwa Kigoma angalie kwenye TV.
Na aliyekuwa Dar naye angalia kwenye TV, aibu.
Alokuwa Mbagala. Ndio maana nikasema mashabiki wa Yanga najua wataumia, watachukia kwa hili, lakini kuna namna wanapaswa kuwaiga mashabiki wa Simba. Wasiwaige kwenye kupiga.
Kwenye kupiga.
Wasiwaige. Waige ni namna wanavyoipenda timu yao, ni namna wanavyoisupport timu yao.
Mashabiki wa Simba anapigana. Sawa sawa. Pengine wao kutokwenda uwanjani Dosa ni kutokana na performance ya timu ama ni imekuwa kama utamaduni kwa mashabiki wa Young Africans kutokuingia uwanjani kuisupport timu yao?
Yote mawili yapo sehemu moja.
Yote mawili hadi performance.
Yapo sehemu moja. Yote mawili yako sehemu moja.
Kumbe linazungumzwa kuhusiana na Romain Folz, kumbe linatokea mitaani.
Jonas, kifo cha wengi ni sherehe.
Au wengi wapewe.
Kifo cha wengi ni sherehe. Jambo hili kama ingelikuwa nalisema mimi peke yangu kwamba kocha hatumuelewi, ilikuwa ni dhahiri au ilikuwa na haki mashabiki wanaambia mimi ni msaliti.
Sawa sawa.
Lakini juzi tumeona ndani ya uwanja mashabiki walokaa VIPB, baada ya kocha kwenda kuwapungia mkono wanamwambia ondoka utufai.
VIPB. Wakina Kevo. Wakala VIPB wanajiita.
Sio maneno vizuri?
Ndio.
Lakini hawakusema kwa bahati mbaya. Kuna namna timu haichezi vizuri.
Sasa mbona pila tokeo linapatikana?
Brother, kuna matokeo alafu kuna timu kucheza vizuri. Matokeo unaweza ukapata, unaweza ukaweka timu yako nyuma, alafu ukapiga counter attack ukafunga goli ukaziba eneo. Ukapata matokeo.
Na ukapata matokeo. Lakini bila gimbi.
Lakini sasa sisi mashabiki tumeathirika na Yanga miaka minne namna inavyocheza vizuri.
Sasa
Sisi mashabiki tumeathirika na miaka minne nyuma kuona Yanga inavyotupa raha. Leo
hampati ile raha ambayo mmeizoea Dosa.
mimi nimezisikia taarifa za ndani, kuna mtu huenda asifikishe Septemba 30. Za ndani
Dosa leo hiyo tunazungumzia leo 29.
29 leo. Kuna mtu kesho tarehe 30 huenda ikawa ndio anamalizana na Yanga.
Kama mchezaji kama kocha Dosa.
Si unaona vizuri?
Dosa, hebu ngoja iweke sawa.
Weka nayo hivyo hivyo.
Leo tarehe 29.
Leo tarehe 29 kuna mtu, kuna uwezekano mkubwa tarehe 30 tuko Mbeya.
Kesho tarehe 30.
Na mimi naomba wana Mbeya wajitokeze kwa wingi.
Wasiwe kama watu wa Dar es Salaam.
Sasa watu wa Dar es Salaam achana nao, chips zao, mayai yao.
Uwanjani ataenda saa ngapi?
Sijui umeelewa Jonas?
Ile mdigo na nongwa sana.
Tarehe 30 kuna mtu anaweza simalize bali.
Kuna mtu kashawashiwa taa nyekundu.
Jonas, kuna watu wanatuambia tumpe muda. Sawa. Sawa, tukatai, tunampa muda. Lakini watuambie muda una kikomo, tumpe muda gani?
Muda gani?
Mtu ametoka na timu miezi miwili akiwa pre-season na timu. Wachezaji wote hawa wapya kawakuta na akaanza nao kazi pamoja.
Na taarifa za awali nasema usajili uliofanyika mwalimu naye pia alihusika.
Inawezekana kwangu mimi. Ila ninachoamini kocha sio lazima asajili.
Yeye hata
Muhimu kocha tu akute wachezaji.
sawa sawa. Ambao ndio vitendea kazi vyake.
Kazi ya kocha ni kuhakikisha anakwenda kuprove viwango vya wachezaji wetu. Leo hii kuna wachezaji tunawalipa per month milioni 30.
Ya Afrika
Kuna wachezaji kwa mwezi tunawalipa milioni 20, milioni 10. Lakini ndani ya uwanja kulitumikia taifa letu la Yanga hawapo uwanjani.
kama nani?
Kuna wachezaji hapa vyombo vya habari vilichupaza shingo kuwahadisia kwamba ni wachezaji wakubwa. Leo wanatuambia tuwape muda.
Unazungumzia Musa Bala Conte. Anasema hali ya hewa haiendani na kule alikotoka.
Sijui umeona vizuri? Mchezaji umesajiliwa, unalipwa pesa nyingi. Ajabu yule ambaye tumemtoa na basi kutoka mkoa fulani kumleta hapa alafu anakuzidi namba.
Wakati umekuja na ndege.
Panda bomba mpaka Bongo.
Mimi niungane na baadhi ya mashabiki wanaosema timu haichezi vizuri,
Kwa hiyo naona kubali kwamba Yanga Afrika hawachezi vizuri kabisa,
hawachezi mchezo wa kuvutia.
japokuwa tokeo linapatikana.